Yes, ungana nami mwana familia wa Ayoma. Karibu, karibu, karibu tuweze kuonana na wana Msimbazi waliofunga safari kutoka mkoani Dodoma, mji mkuu wa Tanzania. Bwana, poleni kwa safari aise.
Asante sana.
Bwana, leo hii kunani dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa timu yenu na kipi ambacho kimewafungasha safari kuona kwamba leo mnastahili kuwamo ndani ya dimba la Mkapa?
Cha kwanza tumekuja hapa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mechi yetu nzuri kabisa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kati ya timu yetu ya Simba Sports Club pamoja na Orlando Pirates ya South Africa. Na tuko hapa kwa ajili ya kuja tuseme kama mchezaji wa 12 katika kuhanikiza ushindi ambao tunategemea kuupata katika dakika 90 za hapa Dar es Salaam.
Namna leo hii kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Simba dhidi ya Orlando Pirates, tunataka tujue wachezaji gani wana Simba wanatumainia makubwa kutoka kwao na kipi ambacho wanatazamia, ushindi wa goli ngapi wanaohitaji. Karibu tuweze kuzungumza na mwanafamilia wa Simba ambaye naye amekuja Dar es Salaam kushuhudia timu yake pendwa. Habari gani?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Leo hii bila shaka unaenda kuishuhudia timu yako hii, inakuwa mara ya ngapi kwenye dimba la Mkapa?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni mechi ipi?
Nani hawa nani? Berkane na nani?
Mimosa.
Acha Mimosa hawa.
Jenda Marie.
Jenda Marie. Hii mara ya pili nimekuja kuona hao Orlando.
Mara ya kwanza Simba dhidi ya Jenda Marie kwenye dimba la Lupaso walishinda goli 4. Leo hii umekuja kwa mara ya pili, inawezekana wewe ndiye mwenye baraka za Simba. Goli ngapi tutarajie?
Na mimi ndo mara ya kwanza mara ya pili kuingia Benjamin, sijawahi kuingia. Hiyo na imekuja mara ya pili, tutafunga goli 3.
Goli 3 leo. Tatu zinatosha kabisa kuhakikishia furaha.
Tatu zinatosha kwa ajili hata tukienda kule kwao tunatakiwa tufunge goli nyingi, tusifunge goli chache. Tufunge goli nyingi, tukienda kwao kule tutajua jinsi ya kuzuia magoli, tusifunge magoli mengi.
Na uwapo kwenye viwanja ambavyo Simba huwa anacheza, ni mchezaji gani au wachezaji gani huwa wanakukosha kweli kweli?
Anayenikosha wa kwanza kabisa kipa Manula. Anakuja wa pili Sako, watatu anakuja nani Mugalu, wa nne Morrison, wa tano Kapombe, wa sita Shabalala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio hao.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Hapa tunaye kiongozi mwingine. Bwana, kunani leo dimba la Benjamin Mkapa? Safari kutoka Dodoma si mchezo.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumefika salama.
Ndio.
Tumekuja kushuhudia game yetu ambayo ni muhimu sana ya nyumbani.
Ndio.
Unajua mpira wa Afrika as teams zimejizatiti katika uwanja wa nyumbani. Leo tunaanzia nyumbani. Kwa hiyo ili tupite katika hatua hii ni muhimu tushinde kwa idadi kubwa ya magoli kutokana na namna timu zinapokuwa nyumbani zinaweza kufunga magoli mengi katika warizi ya nyumbani. Kwa hiyo ni game muhimu, tumetoka mbali kuja kusupport timu yetu ili tupate huo ushindi wa magoli mengi. Kama sisi tukiwa wachezaji wa 12 uwanjani, tutahakikisha tunaisupport mwanzo mwisho timu yetu iweze kupata magoli ambayo yanaweza kutuvusha hatua hii.
Yes, bwana, leo wana Msimbazi wanahitaji goli nyingi, wanahitaji goli za kutosha, lakini itakuwaje kama Orlando akatangulia goli moja leo?
Kaka, naomba tuwe na imani kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Na tuna imani kabisa timu yetu imejipanga, viongozi wako timilifu, wachezaji wako timilifu, washabiki tuko timilifu. Na ndio maana tuko Dodoma mpaka kufika hapa. Kwa hatujaje kitoto, tumejipanga na tuko timilifu.
Hiyo mipango bwana, wana Dodoma wanakwambia hawajaja kitoto. Mipango ipi ambayo leo mnahakikisha? Mara ya kwanza mmekuja hapa tumeshuhudia goli 4. Hii mipango ipi ambayo mmekuja nayo wana Dodoma?
Kaka, mipango mtangazaji, sio iko ndani ya gari, mipango ndani ya dakika 98 uwanja. Lakini ninachotakiwa tuwe na imani na tusubiri. Muda ukifika basi mambo yatakwenda sawa sawa. Lakini niseme tu kwamba Simba ni kubwa kuliko mambo yote yanayoendelea hapa nchini.
Simba ni klabu kubwa hapa nchini. Leo hii tunaenda kuishuhudia Simba wakiwa wanaenda kukutana na Orlando Pirates. Pengine kwako mwana Msimbazi, goli ngapi unahitaji? Kutoka Dodoma umetuletea goli ngapi leo?
Kusema kweli, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Kwa mimi natarajia goli angalau 4.
Angalau 4.
Ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kusonga mbele.
Bana, mimi nikushukuru sana. Tumalizie na mwana Msimbazi hapa. Mimi ngoja nipate siti kidogo hapa. Leo mimi ni dereva wa zamu, lakini nimekuja kuongea na abiria wangu kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Hii ni safari ambayo kwa kawaida tungeizoea kuiona wana Dar es Salaam wanafunga safari kwenda mikoa tofauti tofauti, ila kutoka mikoa tofauti kuja Dar es Salaam, hii ni pekee sana. Wana Msimbazi, mna imani kubwa na kikosi chenu. Unaizungumziaje hamasa iliyofanywa na meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi chenu?
Kwanza kabisa labda nizungumze, unajua sasa hivi mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club ni watu ambao wanajitambua. Tumeshajua nafasi yetu iko wapi kwenye klabu. Wachezaji wana nafasi yao na benchi la ufundi pia lina nafasi yao. Viongozi ambao tuseme viongozi waandamizi wa klabu wana nafasi yao na sisi mashabiki tuna nafasi yetu. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kuona sisi kupiga safari, sio hapa tu. Tulishakwenda Kigoma na tunategemea FA ile ambayo tunakutana nao hawa ndugu zetu hawa, tutakapokutana nadhani Arusha au Mwanza lazima tutaenda, na tarehe 30 utaona tutakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuhanikiza timu yetu popote ilipo Simba. Sisi tawi la mji mkuu Dodoma tunakuwepo.
Na leo hii tunaenda kuwaona Orlando ikiwa wanaenda kucheza kwa mara ya kwanza kwenye dimba la Lupaso. Mara ya mwisho Simba aliweza kuadhibiwa na Kaizer kwa tofauti ya magoli ya nyumbani na ugenini. Pengine leo hii kama mwana Msimbazi na rekodi walionayo timu kutoka kusini mwa Afrika haikupi mashaka?
Labda nikupe rekodi kwamba Simba hajawahi kupoteza kwenye hii game, na Kaizer Chiefs walivyokuja hapa walilala. Nadhani kwa aliyotazama ile mechi na maana tungeongezwa hata dakika 5 mbele, kwa sababu kilichotushinda ni sisi kwao kule walitufunga goli nyingi. Sisi huku tumekuja tumewafunga goli 3 ambazo hazikuweza kutufanikisha sisi kuweza kwenda hatua inayofuata. Lakini tukianza hapa kwetu lazima tujue kabisa hesabu. Unajua kwenye hizi knockout stage hesabu ndio inayotumika. Kwa hiyo tutaangalia kwamba ni idadi ya magoli na wachezaji sasa hivi wanaelewa kwamba nini wafanye. Ukifunga idadi ya magoli machache kwa mechi ambazo tumeona hata kuanzia stage yetu ya makundi, ile pointi moja nadhani mnaelewa tuliocheza na Gendarmerie kule kwao ndio ilotuvusha kwenda stage hii ambayo tupo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafunga magoli mengi ndio itakayotusaidia sisi kwenda stage nyingine. Tofauti na hivyo itatusumbua tutakapokwenda South Africa, kwa sababu kila mtu atajiandaa kwao vile ambavyo inatakiwa.